Na mtazamaji, Ann Wangechi atatusaidia kukupatia taarifa hizi kwa lugha ya ishara na nakusihi uandamane nasi kuanzia sasa hadi tamati. Kwenye taarifa yetu kuu, watu wawili wamewakilisha ama wamewasilisha kesi mahakamani kupinga makubaliano ya ushirikiano baina ya serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Nairobi, wakisema yanakiuka katiba. Walalamishi hao wanataka yaliyomo kwenye mkataba huo yawekwe paruanja na hatua zichukuliwe kulinda majukumu ya kikatiba ya gatuzi la Nairobi.
Saa kadhaa baada ya kutiwa sahihi kwa mkataba wa ushirikiano baina ya serikali ya taifa na ile ya kaunti ya Nairobi, walalamishi wawili wanasema makubaliano hayo yanaibua maswala ya kikatiba.
Thank you very much.
Walalamishi hao wanataka mkataba huo ufichuliwe kikamilifu, wakisema unaibua suala la utekelezaji wa majukumu ya kikatiba kwenye gatuzi hili. Haya yanawadia huku seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino wakisema mkataba huo unakiuka katiba na kupuuza kanuni za ushirikishi wa umma.
This to me is not cooperation but a takeover.
So Nairobi is at a great loss and we are mourning.
One wonders why he has just suddenly become aware of the Urban Areas and Cities Act less than 18 months to the 2027 elections.
What is it that they want to do in 1 year that was never done in 4 years? What is it?
Viongozi hao pia wanadadisi muda wa siku 14 uliotolewa wa kuandaa vikao vya ushirikishi wa umma, wakisema hauridhishi.
And we are being informed that public participation is supposed to be done after the signing of this agreement. This is completely unconstitutional, unlawful.
But the clearest indication that it is anything but what we are being told it is. This agreement is a blatant continuation of the NMS model and with it the culture of unpaid bills, weak audit systems and unbridled corruption.
Wakati haya yanajiri, Wizara ya Usalama wa Kitaifa imesema itabuni kikosi maalum cha polisi watakaohudumu katika jiji la Nairobi chini ya serikali ya taifa.
What the president was saying is for us to look at how other metropolis work all over the world, in London, in other progressive cities. And we don't want to benchmark with small or fellow developing countries.
Waziri wa Usalama wa Taifa Kipchumba Murkomen amesema kikosi hicho kitakabiliana na uhalifu uliokithiri jijini Nairobi, huku pia kamera za CCTV zikiwekwa kwenye barabara za jiji.
We want to ensure that their CCTV systems are interoperable with the police one so that it is quick to carry out investigations when we have issues. Remember that we are also working on revamping the cameras.
Abdiaziz Hashim, Darubini.